Tuko katika chuo kikuu cha Nairobi hapa UoN, na tumekuwa na mjadala asubuhi ya leo. Tumekuwa tukiongea na vijana kupata ni shida zipi ambazo zinawapeleka kufanya mambo ambayo yanahatarisha maisha yao, na tumekuwa tukiongea na washauri, na hapa niko na watu wawili ambao wametuzidi umri na wako na mashauri katika mjadala wa leo. Hebu tuambie jina lako na utuambie ushauri wako kwa vijana ni upi, kwamba kama hawa ambao wanaingia chuoni leo, ungewapa ushauri upi ili waweze kuendeleza maisha yao bila kuiweka katika hatari?
Asante sana Kimani. Kwa jina naitwa Naomi Nyaboga. Nafanya kazi katika chuo kikuu cha University of Nairobi Advancement Office, na ninashukuru kwa fursa hii kuongea, kuchangia kuhusu mawaidha kwa wanafunzi wetu. Waidha langu la kwanza kwa wanafunzi wetu, tutosheke na kile ambacho Mungu ametupa. Ingawa tunatoka kutoka sehemu tofauti tofauti za Kenya na wazazi wetu wana uwezo tofauti tofauti, tutosheke na kile ambacho Mungu amewapa ili tusiwe na tamaa ya kutengeneza pesa haraka na kutaka kukua tajiri haraka, kwa sababu hii tumeona in the recent past inachangia sana. Kuna wanafunzi ambao wamepoteza maisha yao kwa sababu wamejipata katika web ambayo ni mbaya, haichangii kwa maisha yao. Pili, ningetaka kuwaambia wanafunzi wetu waweke masomo yao mbele. Imefika wakati ambao tunaona masomo wanafunzi hawatii maanani sana, ingawa kuna shida na kupata kazi kule nje, ni muhimu watie masomo maanani, wapate more extra skills that can sell them better katika the job market, ili waweze kufanikiwa kupata kazi.
Asante sana. Kwa hivyo tamaa watu wasio nayo, utosheke na kile ambacho umepata ili pia nawe uweze kupata zile skills ambazo zitakuwezesha kupata kazi. Haya, tuko na jamaa mwingine hapa ambaye pia naona ametuzidi umri sisi kama vijana, na mimi ni mmoja wao pia kwa sababu nimemaliza shule hivi majuzi. Ushauri wako ni upi kama wewe kama kutoka katika kizazi kingine ambacho kiko hapo mbele yetu? Kuna zile pressure ambazo kuna kidogo imebadilika, hiyo environment imebadilika sasa hivi. Kuna ile pressure, kuna social media, unaona marafiki zako wanaendelea na inakusukuma ili kufanya mambo ambayo yanahatarisha maisha yako. Wewe je, unaweza kuambia hawa vijana vipi ambao kuna wale ambao wanaendelea na masomo na kuna wale ambao wanaingia sasa hivi?
Mi niko na shauri moja ya kwamba vijana wetu, especially hawa wanaitwa digital children, there is a lot of pressure from the social media, Facebook, Twitter, WhatsApp. I think that's one is broadening their horizons. The media is good, but they need to be controlled. Ile mashauri yangu kwa wenzetu wote ni kwamba watoto watii authority tatu. Moja ni mwalimu, wa pili ni mzazi, ya tatu ni mchungaji. Tukiwaelekeza watoto wetu kwa hao authority zile ziko kwa jamii, asikize mashauri ya mzazi, asikie mashauri ya mwalimu na mashauri ya mchungaji wa kanisa, watoto wetu hawatapotoka.
Na niko na swali katika hizo authorities ambazo umetaja. Kuna mwalimu, mzazi na mchungaji.
Mchungaji.
Vijana siku hizi tunaona kwamba pia wale ambao wanafaa kuwa ni viongozi, wanafaa kutuonyesha njia, kuna pia wale ambao wamepotoka.
Jia wamepotoka, ni kweli.
Wamepotoka pia unapata kwamba kuna wale wachungaji ambao pia wanaweza kutumia vijana kwa njia ambazo hazifai.
Yeah, bye.
Kuna wazazi ambao pia wanafaa kuwa wanakuwekea mfano mwema, lakini unaona pia wao hawakupatii ule mfano mwema.
Yeah,
Pia ukiangalia wazazi wako, kuna vile unaona pia maisha yao hayako sawa kwa sababu ya yale mambo ambayo wanafanya.
ni kweli.
Pia walimu, kuna wale ambao kama hapa chuoni watakwambia kwamba ndio nikupatie hizi alama lazima ufanye kitu fulani.
Ambaye extra.
Kuna wale ambao wana exploit. Unaona kwamba ni environment ambayo pia iko na pressure zake. Pia wale ambao wanafaa kuongoza pia wao wamepotoka kidogo. Ushauri wako ni vipi kwamba kwa wale ambao wako katika hiyo environment?
Hapo ni kweli, hapo ni kweli kabisa Bwana Kimani. Na mashauri yangu ni ya kwamba mtu akijijua, niko na 3 Ds natumianga saa ile nafundisha. Ya kwanza, D ya kwanza inaitangwa discovery, you know who you are.
Once you discover yourself, then you know who else has my characteristic. Nani akona kile nataka kwa dunia, kwa maisha. Then kama ni mzazi, unaangalia mzazi. Kama mzazi wako haambatani na fikra zako, you can leave it. You look mzazi figure, a father model or a mother model, reflecting on the area of your discovery. Ya pili ni to develop. Who else have reached where I have seen? After I have discovered I want to be a pilot or a teacher or a lecturer, kuna ile maono nimeona. You start developing the skills, ujuzi inaambatana kulingana na ile umejijua mwenyewe. So if you see somebody locally or international, you start emulating. Unaanza kuiga tabia zake, kusoma vitabu vyake, kuona video zake, na mwisho ni kudemonstrate ya kwamba I'm almost getting to the role model. So mchungaji, mzazi na mwalimu si necessarily wale wanakufundisha hapo. Mzazi anaweza kuwa huyu wa Virgin Atlantic anaitwaje?
Richard Branson.
Richard Branson can be your teacher, it can be your mother. Facebook, Twitter, Zuckerberg can also be your a role model. So, but those three authorities are very important. So ukiambatana na hiyo utaona ya kwamba if you use the 3M plus 3D huwezi potoka kimaisha. Na hii pressure mingi inakuja ni kukosa mwelekeo ya huna maono ya maisha yako. So mtu akikwambia twende Mombasa, unaenda na huku ana nia ya kwenda Mombasa, but kama unajua unaenda mahali fulani na unajua unaelekea hapo, nobody atakupotosha because uko na maono, uko na njia na utaenda mahali unaelekea.
Asante sana.
Asante sana. Mi naitwa Johnson Ireri, ni mkurugenzi wa chuo hiki kikuu cha University of Nairobi, na nashukuru nahusika na masuala ya wanafunzi na kuwafanya global citizen.
Asante sana.
Asante sana.
Aya, ni mawaidha ambayo yanafaa kwamba ujue mahali ambapo unaelekea, kwamba hata kama wale wazazi wako ama mchungaji ama mtu mwingine ambaye umeweza kumwangalia, lakini ukaona kwamba tabia zake haziambatani na zako ama haziambatani na yale maono ambayo uko nayo, unaweza pia kuangalia watu wengine.